الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi, maamkizi mema ambayo ni salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah jalla jalaluhu ambaye kwa mara nyingine tena ametupa nafasi ya kuwepo katika Ramadhani hii ya mwaka 2021, mwaka 1442 Hijria. Hilo si kwa ujanja wetu wala hatukupeleka maombi, hilo ametutunukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka mnatambua kwamba tulikuwa na wenzetu katika mwaka uliopita ambao tumeshawazika au wengine kwa dhurufu mbalimbali hawakuweza kuwa nasi katika Ramadhani hii ambayo sasa hivi tumekusanyika hapa. Kwa hiyo kuwepo kwetu sisi katika hii Ramadhani ni mashiatullahi wa qudratuhu, ni mapenzi yake jalla jalalu, ni nguvu zake. Basi tunamuomba kama alivyotufikisha kuiona Ramadhani hii, atuwafikie kufanya matendo mema na tutakabalie amali zetu katika Ramadhani hii. Lakini pia tunamuomba wale wenzetu ambao tumewazika, wazee wetu, ndugu zetu, rafiki zetu, jirani zetu, wengi wengine tulikuwa tukiswali nao hapa katika msikiti wetu huu maarufu. Mwenyezi Mungu awarehemu katika safari yao hiyo ambayo wametangulia, sisi tuko nyuma yao. Lakini pia hatujui, huenda ikaja siku miongoni mwa siku, ima mimi au wewe, mmoja kati yetu ambao tumezoeana kukutana kama hivi, labda tusikutane tena Ramadhani ijayo. Unaweza ukaja hapo ukakuta membari hii iko mtu mwingine, au mimi nikakukuta katika wasikilizaji wetu haupo, tukakutaja labda kwa kukurehemu na kukuombea dua kama tunavyowarehemu wengine ambao leo hatupo nao. Hilo linawezekana sana. Kwa hiyo kama mambo ni hivyo, tutambue yakini kwamba al-a'maru kulluha biyadillah, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye mwenye kucontrol huo umri ambao ametupa. Kwa hiyo tuutumie vizuri, hususan katika hii Ramadhani, tuitumie kama ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Tukisema hivyo huwa hatutishani Kwamba asije mtu akaona mbona anatuambia ndio ya mwisho. Hapana, yani tuitumie kama ndio ya mwisho, kwa sababu wale wenzetu ambao tumewataja tukawarehemu, wao pia hawakujua kama ile ilikuwa ya mwisho. Walikuwa na tamaa na confidence, mwingine anatatala kwamba labda miaka 40 ijayo bado nitakuwepo. Mwingine ana ambition mbalimbali, ana malengo yake mbalimbali, lakini ghafla ameondoka. Hiyo ina maana kwamba ukipata nafasi ya kufanya jambo la kheri, lifanye kana kwamba ndio la mwisho. Ndio maana maimamu wanatuhimiza kwamba tuelekee kwa Mola wetu na tusali kwa khushu'i kana kwamba hiyo ndio swala yetu ya mwisho. Wanaelekeza hivyo, na Mtume alikuwa akiwaelekeza hivyo. Ni salat muwadda, ambayo ni sala ya kuaga. Wewe ukisali sali kana kwamba ni swala ya kuaga. Ukihiji nenda kahiji kana kwamba ndo hija ya kuaga. Na hata ukifunga funga kana kwamba saumu yako ni saumu ya mwisho. Mtume anasema kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil, ishi katika hii dunia kama ambaye wewe ni mgeni au mpita njia. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu za kufanya ibada na kuitumia vyema nafasi hii ambayo imetutunukia. Atuongeze siha na afya, kwa sababu anasema wala in shakartum la azidannakum, mtakaponishukuru neema zangu ninazokupeni nami nawaongeza. Kwa hiyo ujaji wetu hapa ni kwamba ni wazima wa siha na afya, kuweza kwetu kufunga kwa sababu ni wazima wa siha na afya, kukaa hapo ukakaa ukasikiliza, zote hizi ni neema za siha ambazo Mwenyezi Mungu ametutunukia, na hakuna mwenye kujua thamani yake labda yule ambaye hana neema hizo. Anasema as-sihhatu tajun ala ru'usi al-asihhaa la ya'lamu thamanahu illa al-marda. Siha ni kama mfano wa kofia nzuri au taji linaloonekana katika kichwa cha aliye na siha, lakini mwenyewe aliyenayo hiyo siha au kofia hiyo haijui thamani yake wala haioni uzuri wake isipokuwa mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ni yule mgonjwa. Wewe sasa hivi umevaa kofia nzuri lakini huioni mwenyewe. Mimi nimevaa kofia nzuri lakini siioni mwenyewe, kiasi kwamba mwingine ninaweza kutoka kwenye darsa akanambia nipe mimi, lakini yule anaiona ndo anajua uzuri wake na thamani yake. Kwa hiyo siha iko hivyo, asahatu wal afia tajun ala ruusi ashabi, ni taji na kofia nzuri inaonekana katika kichwa cha aliyeivaa, lakini haijui value na thamani yake hiyo siha isipokuwa mgonjwa. Wale waliolala vitandani sasa hivi hawawezi kunyanyuka, wakikuona unaruka ruka wanasema alhamdulillah, anaichezea siha. Wakikuona unafanya exercise mbalimbali, yeye hawezi. Akikuona namna unavyopigana na kurushana miereka, yeye hata kunyanyua kidole au mkono hawezi. Ndipo hapo unapojua kwamba thamani ya hii kitu hakuna aijua isipokuwa mgonjwa. Basi tuzidishie siha na afya ya Rab, tupate kuendelea na ibada zetu mbalimbali. Watukufu wa Islam, leo ni siku ya kwanza kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saumu ya Ramadhani kaiingiza katika nguzo tano za Uislamu, ambayo munkiruhu, mwenye kuikana, kuchukia na kuibeza kwamba haipo, ni upuzi mtupu na ni Muislamu, basi mtu huyo yu'tabaru annahu murtaddun kafirun, huyo ni kafiri, ni murtad, kwa sababu kaikana nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Mtume anasema buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano, akazitaja shahada na sala na zaka na saum na haji.
Kwa hii ni nguzo, sio jambo la khiari, na imethibiti katika masadiru tashrii zote, katika Qur'ani, katika hadithi na pia katika ijma. Hakuna pahala popote palipopinda pinda kwamba hii si nguzo. Kwa hiyo tusiichezee nguzo ya saum. Ikiwa tusiichezee nguzo ya saum, mwenye kufunga anatakiwa afuate instruction za funga ili aufikie ule ucha Mungu. Sheikh Ali hapa akatusomea ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo tufikie ucha Mungu. Sasa bila ya kufuata zile instruction zake na shuruti zake na akhlaq za wenye kufunga, huo ucha Mungu haufikiwi. Na kama haufikiwi ucha Mungu, maana ndio hasara, kwa sababu ndio funguo wa kuingia peponi. Kwa ajili hiyo basi nitataja baadhi ya vitu au mambo ambayo anatakiwa mfungaji awe nayo, ajipambe nayo, iwe ni katika muthul na khuluq za saim alladhi yasumu hadha shahr. Kama huna hizo akhlaq hizo, jitahidi uingie katika khuluq za watu wenye kufunga au desturi na tabia za wafungaji wanakuwa hivyo, au wameamrishwa au ni amri hasa kutoka kwa Bwana Mtume, ni wajipambe nazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kwamba ametubashiria kama alivyokuwa akiwabashiria masahaba zake, shahru Ramadhan adhallakum shahrun adhim shahrun fihi tufattahu abwabul jinan, huu ni mwezi mzuri, mwezi mtukufu, mwezi mkubwa, enyi masahaba zangu, mwezi ambao ndani yake kunafunguliwa milango ya pepo. Wa fihi tughlaqu abwabul jahim, na ndani ya mwezi huu vile vile inafunguliwa milango ya pepo na kufungwa milango ya moto. Watusaffatu shayatin, lakini mbali na kufungwa milango ya moto na kufunguliwa milango ya pepo, mashetani ibilisi wanatiwa pingu. Aliniuliza mmoja katika vijana, nini hikma ya kutiwa pingu au kufungwa shetani? Nikamwambia ili asikusumbue wewe ukadorora katika ibada, kwa sababu yeye ndiyo sababu kikubwa, si yeye ndo adui yetu. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani ni adui yenu, na aliapa mbele ya Mwenyezi Mungu akasema, naapa kwa uwezo wako nitawapoteza. Sasa katika mwezi kama huu, kama kafungwa asiwahi kule kukupoteza, ni feva kwako. Nikaona hajaelewa vizuri, nikamwambia wewe unacheza timu gani? Au wewe ni shabiki wa timu gani? Yule adui yenu namba moja katika wachezaji wa timu pinzani kama hayupo, unajisikiaje? Anasema la, tunawafunga magoli kweli kweli. Nikamwambia basi ndio hivyo hivyo, shetani tunamfunga magoli kweli kwa sababu hayupo. Hakuna kisababu kwamba shetani amenifanya nisisali. Wengi si watu tunasema shetani bwana, shetani bwana, shetani hivi, shetani vile, shetani vile. Sasa hayupo, kafungwa. Golikipa hatari ambaye anaruka kama nyani anapokuwepo katika timu pinzani, leo hayupo. Si watu wanasherehekea, wanajua leo tutawatia magoli. Kwa hiyo shetani hayupo, ili wewe usisumbuke, wewe kijana upate nishati ya kufanya mambo bila ya pingamizi pingamizi. Sasa shetani hayupo na bado ule uvivu wa kuacha kusali, uvivu wa kutoa sadaka, uvivu wa qiyamul layl, uvivu wa kuacha maasi, zote bado katika Ramadhani zinaendelea kama kawaida. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizia katika zile hongera anazowapa masahaba zake, akasema neno lingine kubwa mno, fihi lailatun, ndani ya hiyo Ramadhani kuna usiku mmoja tu, Hiya khairun min alfi shahr, huo usiku mmoja peke yake ubora wake umeshinda miezi 1000, zaidi ya miaka 80. Usiku mmoja tu, kama utatumika vizuri ukiuwahi na kuudirika, ni kama mtu aliyofanya ibada kwa umri wa miaka 80. Kama utautumia vizuri usiku huo kwa kuudirika na kuutafuta, utakuwa min alfaizin. Kisha Mtume akasema, man hurima khairaha faqad hurim, atakayenyimwa asizipate kheri za usiku huo, huyo ndiye aliyenyimwa na kupata hasara kubwa. Kwa tusiingie humo ndugu zangu, nalisema hili kwa sababu ndo mwanzo tumeingia katika Ramadhani. Tujue tuko katika siku ambayo sio za kawaida, tuko katika mwezi ambao sio wa mchezo. Kama ilikuwa umecheza miezi 11 yote iliyopita, usicheze katika mwezi huu. Kama ulizembea kufanya ibada katika miezi yote, basi huu ni mwezi wa kujipinda vizuri, na kila siku zikipungua katika mwezi huu ndio spidi yako izidi, kinyume na vile wengi tunavyofanya. Sasa hivi tunaona darasa zetu zinavyokuwa na watu wengi, lakini kadri ya siku zinavyopungua ndio watu wanavyopungua. Na salatu tarawih vile vile, kama uamini, njoo leo uone mistari ya sala tarawih ndani ya Masjid Noor Muhammad, utaona huko, na kwa sababu msikiti wetu ni mkubwa, lakini ile misikiti midogo midogo watu wanasali mpaka chooni karibu. Lakini kadri ya siku zinavyokatika na ndivyo safu zinavyokatika. Lakini kumbe Mtume kadri ya siku zinavyokwisha anaona ndo bado sijafanya jambo, nataka kuhakikisha kwamba hizi siku za mwisho mwisho zinazobakia ndo niongeze spidi yangu. Huu si mwezi wa mchezo, si mwezi wa kula kama watu wengine wanavyofikiri, wala sio mwezi wa kulala sana. Mtu analala kuanzia asubuhi, anaamka kabla ya adhana ya maghrib, anatoka na bajia zake na tende zake tatu, anaenda msikitini. Sasa sio kwenda kuswali, hata huko msikitini anausubiri yule muadhini tu, ukishaadhiniwa anakula tende zake, alafu anarudi nyumbani. Hata sala hata huo sio mwezi wa hivyo vituko, wala huu sio mwezi wa kutafuta michezo gani sasa ya kufanya ili kuibembeleza bembeleza saumu isitukute, wala si mwezi huu wa kusema sema maneno ya ovyo na kufanya vitendo vya ovyo. Ndio maana tukasema zipo akhlaq ambazo ni akhlaqu saim, yeyote mwenye kufunga hizo ndo tabia zake, hii ndo desturi yake, nitakiwa awe hivi huyo mfungaji. Miongoni mwa hizo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema, as-saumu junna, saumu ni kinga, saumu ni ngao, inakukinga wewe kufanya machafu na maovu na maasi. Kwa hiyo tabia za mfungaji inatakiwa ile saumu yake iwe ni kama bulletproof, inamkinga na kufanya maasi na machafu. Ukiona kwamba mtu asema Ramadhani mchana tu mwana usiku kugaiana, ujue huyo saumu yake haijawa kinga wala hayumo katika akhlaq allati tatakhalla au tatahalla biha saim. Hakuna saumu mchana tu, lazima ujikinge, iwe ile saumu yako imetengeza dire, nguo ya kivita inayopunch maasi na maovu na mabaya mbalimbali. Kisha Mtume akasema, fa idha kana yaumi saumi ahdikum, fa idha kana yaumu saumi ahdikum, siku itakapokuwa mmoja wenu kafunga, ndo siku yako kama ya leo, fala yarfuth, asiseme maneno ya upuzi. Tokea ulivyoamka mpaka sasa hivi sijui ni maneno ya mangapi ya upuzi umeshasema. Unasema alikuwa sijui, sasa unajua. Mtume amesema la yarfuth, isiyo maneno mengi haina maana yoyote. Yani maana yake kwamba Mfungaji anatakiwa kujilazimisha na istighfar, tasbih, tahlil. Ndio maana watu katika hii Ramadhani tutawasikia istighfar kwa wingi kila wakati, ili kufuata ule muamala wa hadithi ya Mtume, asiseme seme upuzi, upunguze hayo mambo. La yarfuth, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, as'aluka aljanna, a'udhu bik. Hizi unamuomba Mwenyezi Mungu kheri. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Haya ndio maneno yako, isiwe maneno yako rafa. Wala yafsuk, asifanye vitendo vichafu. Rafa ni maneno, ufuska ni vitendo. Au la yaskhab, usifanye mambo yoyote ya ovyo. Hii ni high season, kama vile unavyoona watu wanapata high season katika tijara mbalimbali. Watu ambao hawajui Ramadhani, mtu mwema na mfungaji anajiandaa vipi, na wawatizame matajiri na wafanyabiashara wanajiandaa vipi na Ramadhani. Usitafute falsafa nyingi. Wewe unaye babako mfanyabiashara, mtizame amejiandaaje na Ramadhani. Una wajomba zako wafanyabiashara, unawajua rafiki zako wafanyabiashara, waangalie wamejiandaaje. Walienda China miezi 6 kabla Ramadhani, aliyechelewa miezi 3 alienda. Ile ilikuwa ni tajhiz, anataka kufanya maajabu katika mwezi wa Ramadhani. Waangalie, utapata picha wewe mfungaji nawe unatakiwa ujiandae kiasi gani. Kwa hiyo ikiwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu wenye usiku wa cheo, wenye baraka, fungwa milango ya moto, funguliwa milango ya pepo, kuna siku ambayo ni zaidi ya miaka 80 ukibarikiwa kufanya ibada ndani yake. Usiseme seme maneno ya ovyo. Soma Qur'ani kwa wingi, na ndio mwezi wake, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa hiyo Qur'an. Isome sana. Kwa hiyo funga kabisa zile channel za kuwasiliana na mashetani, wasiliana na Mola wako, isipokuwa channel za kheri kama hizi ambazo ndugu zetu wanafanya katika mihadhara mbalimbali kufikisha ujumbe. Lakini simu zetu hizi zina mambo mengi ambayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yanatakiwa yote yaachwe mbali, ushughulike na yale ambayo yanahusiana na Ramadhani. Bila hivyo nitakwenda katika ile hadithi nyingine miongoni mwa hadithi zitakazozitaja hapa kwamba rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, huenda watu wakafunga lakini wasiambulie chochote katika saumu zao isipokuwa njaa na kiu. Basi tunajiweka na kiu bure bure na tunajipigisha njaa bure bure, hakuna thawabu, hakuna hasana tuliyoipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu lam tatahalla bi khuluqi saim, desturi ya mfungaji hukuifuata, instruction hukufuata, na pahala popote kama hukufuata qualification, vile vigezo kuzingatiwa, huambulii kitu, hupati. Ukitaka kujiunga kwa misingi yako mwenyewe hujiungi mpaka kiyama kitasimama, lakini ukifuata instruction utaona unatiliwa kile ambacho unahitaji. Na Qur'ani imetupa qualification za kufikia uchamungu, na Mtume ametupa instruction na qualification za kufikia ule ufungaji ukao kweli umefunga. Sasa ili ufunge kweli, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia fa in imru'un qatalahu au sabba, in imru'un sabahu au qatala, kama itatokezea wewe mfungaji Kukawa kuna mtu anakupiga vita, anakutukana, anakutusi fi nahari Ramadhan, katika usiku, katika mchana wa Ramadhan umefunga, lakini mtu anakusukuma sukuma, anakusukasuka, anakutukana, anakukejeli, anakupa maneno machafu. Wewe unatakiwa ufanyeje? Falyaqul inni saim, inni saim, inni saim. Amwambie kwa njia nzuri kabisa, iwe ni very polite message, mimi nimefunga. Hayo sio katika tabia za wafungaji. Mimi natambua kwamba kuna baadhi ya watu wakifunga hubadilika kweli tabia, lakini sio tabia hizi anazozihusia Bwana Mtume. Kuna watu wakifunga huwa wakali kweli kweli. Mimi namjua bwana mmoja alikuwa akifunga na kuwa mkali sana, mpaka mke wake siku moja akamwambia, bwana, kama itakuwa kufunga ndo unakuwa hivi, bora usifunge bwana. Hakika kabisa anakuwa watu wakija pale wakimkuta namna alivyo leo kafunga nini, mpaka imekuwa anwani ya hasira zake, kumbe akifunga. Wapo watu aina hiyo, saumu inawafanya wanakuwa wakali, kumbe ilikuwa iwe kinyume chake. Ilikuwa mfungaji awe mpole. Hata mtu akikupiga kibao mwambie nimefunga. Mtu akikufanya mwambie nimefunga. Mtume in imru'un sabahu au qatala, akikupiga au akikutukana unarudisha tusi kwa tusi, mfahamishe kwamba hizi sio khuluq za wafungaji. Mbona sisi tunafunga na bado tunateta, tunagombana, tunapigana, tunatukanana, alafu saumu zetu tunasema kwamba zimepanda. Zilizopanda labda zile futari tunazokula na kuzipiga inapofika wakati wake, lakini saumu haipandi mpaka iende na vigezo ambavyo Mtume SAW salam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameviweka. Lakini pia katika saumu mtu anatakiwa awe na tabia hizi, awe na tabia hizi. Tabia gani? Anasema mwenye kufunga asifunge tu kula, afunge mpaka viungo vyake, mkono huu ufunge, moyo ufunge, mdomo ufunge, usisengenye watu. Ghiba. Ulama hata kama hawakukubaliana wote kwamba kusengenya kunavunja saumu, lakini kusengenya kunapunguza fadhila na ile heshima ya funga. Labda ulikuwa upate 100% katika saumu yako, lakini kwa sababu ya kusengenya utapata 2%. Umeharibu saumu. Kwa hiyo tunarudi kule kule. Kwa hiyo ufunge mdomo na ulimi, usiseme seme ovyo. Lakini pia mtu asidhani kwamba sikusema mimi, lakini umesema kutumia vidole, umebonyeza simu yako hiyo, umesengenya watu kupitia katika mitandao, umeingia katika mitandao ya kijamii, umemtuhumu mtu. Yote hizi umesengenya, umefanya machafu na maovu kupitia vidole vyako. Na siku ya Kiyama Allah sema, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Watu siku ya Kiyama watatolewa ushahidi na mikono yao na miguu yao, bima kanu yaksibun, kwa yale walioyachuma. Kwa hiyo vidole hivi vitatoa ushahidi, mikono itatoa ushahidi, miguu itatoa ushahidi. Kwa nini? Ndio maana watapiga piga miguu yao na mikono yao na mili yao. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Watauliza miili yao, miguu yao, kwa nini mnatuchongea? Kwa nini mnatusema mbele ya Mungu? We miguu yangu, mikono yangu, kwa nini mmesema haya yote? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Mwenyezi Mungu ndo atupa ruhusa hiyo. Vidole ni vyako, maadamu ni vya kwako, vizuie visisengenye katika simu.
Funga vidole vyako, funga ulimi wako, funga macho yako, funga masikio yako. Hizi tabia zote ndo tabia za mfungaji. Ndio maana wazee wetu siku kama hizi za Ramadhani wao wako misikitini tu. Ukirudi nyuma kidogo katika maisha yao, wako misikitini tu, itikafu kwenda mbele, kwa sababu anaogopa akikaa kule maskani kama tulivyozoea yatapita mengi. Na wengine wanapendelea watu kama vile watu wanapendelea watu heri, kuna watu wengine wanawapendelea watu shari. Atakuja tu na masengenyo yake akushirikishe wewe, utasema mimi sipendi kumsengenya mtu wala sipendi kumsema mtu vibaya, lakini mtu atakuja na gazeti lake atakwambia, bwana, umesikia habari za leo, fulani ni fulani, unamjua yule anaanza na wewe unashiriki, amekuingiza katika ubaya wa masengenyo. Na wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali kwa wenye kusengenya, wenye kuumbwana, wenye kutoleana aibu. Hivi vitu vyote utaviepuka unapokuwa katika vikao vya kheri. Unaingia katika darsa, hakuna darsa, chukua mashaf, unasoma Qur'ani, uepukane ile wala yarfudh. Hakuna darsa, katafute vikao vya wengine vyovyote vya kheri, lakini sio vikao vya kusengenyana katika mchana wa Ramadhani wala usiku wake. Hizi ndo akhlaqu saimi. Tena miongoni mwa hizo tabia ambazo mfungaji anatakiwa awe nazo, awe mkarimu, kwa sababu wewe umefunga kusomeshwa. Unajua kuna watu wengine hawajui kukosa. Mwenyezi Mungu amewajalia, wamebahatika katika maisha, hawajui njaa imekaaje, lakini siku za Ramadhani na wao pia wanaijua njaa imekaa vipi. Kwa hiyo wanapewa somo hili ili wawajali watu wengine waliokuwa hawakubahatika. Ndipo pale mtu anapochukua tende akazipeleka kwa nyumba fulani, akachukua futari akawapelekea watu fulani. Na Mtume akasemaje? Man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi, mwenye kumfunguza, mwenye kumfutarisha, mwenye kumlisha aliyefunga, basi hupata ujira wa yule aliyemfutarisha. Yaani mimi nimefunga, ukinifutarisha unachukua thawabu zangu mimi za funga ya siku ile, min ghairi an yankusa min ajrihi shay, tena bila ya kupungua katika ujira wangu mimi uliyenifutarisha kitu chochote. Mtu asiogope kufutarisha kusema hawa wajanja wanataka kuchukua thawabu zetu. Hapana, anasema Mtume unachukua thawabu zake, yani unapewa mfano wa thawabu zake bila ya yeye kunyang'anywa wala kuporwa thawabu zake. Thawabu zake ziko pale pale, na wewe ulimfutarisha unapata mfano wa thawabu zake. Kana lahu mithlu ajri saim min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, hakuna kinachopungua. Hii ni kukupendezesha wewe upende kuwapa watu sadaka, uwalishe, ulele, uwe mkarimu. Sasa kama ule mlisha ni mmoja, umechukua thawabu za mtu mmoja siku ile. Umewalisha watano, umechukua thawabu za watu watano. Umewalisha watu 100, umechukua thawabu za watu 100. Umeulisha mtaa mzima, je, umechukua thawabu za mtaa mzima. Umeulisha kisiwa chote. Angalia kheri zinazopatikana, alafu angalia kheri ambazo tunazikosa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ubakhili, na bado shetani katiwa pingu, na ubakhili upo bado. Za shaitanu yaidukum alfaqr, lakini hayupo, kafungwa kukuachia wewe nafasi ya kufanya mema na mazuri. Hizi ni khuluqa, ni tabia za watu ambao wanafunga, wanatakiwa wawe hivyo, wanalishana lishana, wanasaidiana saidiana, wanatunukiana tunukiana, ni watu wakarimu wakarimu, ili mambo yapate kuwa mazuri. Ndugu yangu, nataka nimalize kwa kutoa hadithi moja inayotufundisha kwamba the time is not on our side, yaani wakati sio wetu. Yale maneno niliyosema mwanzo, unaweza siku nyingine ukaja ukanikuta mimi sipo, au mimi nikakukuta wewe haupo, kwa sababu wale walioondoka hawakutarajia.
Na pengine tuliagana, bwana, inshallah tutaonana Ramadhani ijayo, tulipokuwa tunafunga darsa. Lakini wako wapi? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa hadithi ninayoitoa sasa hivi ni funzo kubwa la kujiandaa na mambo kama haya ambayo yanahusu Ramadhani vile vile. Hadithi ameisimulia al-Imam At-Tirmidhi wa hasana wa qala hadithun hasan. Hadithi hii ukitaka reference yake nenda katika kitabu cha mwanachuoni mkubwa anaitwa An-Nawawi, tumemzoea kwa jina hilo, Abu Zakaria. Abu Zakaria, jina kunia hiyo ni kunia yake, baba yake Zakaria, kaitwa babake Zakaria. Lakini Imam Nawawi kwa hakika hakuoa, hakuwa na mtoto. Yani kwa ule uchamungu wake aliokuwa nao na namna ya kazi aliyokuwa nayo anaifanya, aliona hata pia akioa wakati wake utakuwa haumtoshi. Imam Nawawi mwenye kitabu kinaitwa Majmu au kitabu kinaitwa Al-Adhkar au kitabu kinaitwa Al-Arba'in An-Nawawiyya, hadithi zile 40 hadithi za Imam Nawawi. Inshallah siku moja nitakupeni historia yake. Al-Imam An-Nawawi aliishi miaka 45 tu, umri wake wote 45, yani hata ikutimia vizuri, kwa hakika ni 44. Kazaliwa mwaka wa 631. Kazaliwa mwaka wa 631 Hijria, kafa mwaka 676. Kijana mdogo, yani 676, kafa mwaka huo. Subhanallah, ukiangalia kazi yake aliyoifanya na umri wake ni vitu viwili tofauti, vitu viwili tofauti, umri na mijikazi aliyoifanya. Bali wanasema muarikhin mpaka alikuwa wakati wa kula pia anausahau kwa sababu ya kutumikia ilmu, anausahau, anasahau. Kuna mmoja wetu hapa atasahau ile kwenda kufutari, alikuwa anasahau, anakuja mamake anachukua chai, anachukua, anamlisha yeye, ameinamia vitabu na ilmu. Na ndio maana elimu yake ina baraka kubwa. Hakuna hata mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu hana kitabu kinaitwa Riyadhus Salihin, hamna. Ukiona hana, alikuwa nacho, labda kimeibiwa au kimepotea. Kitabu cha Riyadhus Salihin imekuwa na baraka na ni mtu aliyependwa na watu. Kaitaja hadithi, alisimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mali sab'an. Mtume anatuamrisha hapa, msalieni Mtume anasema badiru bil a'mali sab'an, yani fanyeni haraka, shindaneni kufanya amali nzuri nzuri, sab'an, kabla hayaja kukuteni mambo saba. Mtume anatutahadharisha kwamba yako mambo saba hayo tuyashinde, yasitushinde tukashindwa kufanya kazi, kwani haya mambo saba haya tunakumbana nayo sote hapa, tutakumbana nayo. Badiru bil a'mali sab'an. Alafu akaanza kusema hayo mambo saba ni yapi? Fahal tantadhiruna illa faqran mansiya au illa faqran munsiya. Kaanza na hapo Mtume, mnachokisubiri nini? Je, mnasubiri ufukara wenye kumsahaulisha mtu? Kwa maana kwamba katika hayo mambo saba ambayo tunaambiwa tugombane nayo tuyashinde, la kwanza ni ufukara. Hal tantadhiruna illa faqran munsiyan, je, hakuna mnalolisubiria isipokuwa janga la ufukara wenye kumsahaulisha mtu. Ufukara ni maradhi makubwa.
Imam Ali karramallahu wajha aliwahi kusikika akisema, lau kana alfaqru rajulan laqataltuhu, laitani ingelikuwa ufukara ni mtu ningemuua nikammaliza. Kwa sababu ufukara, mmoja anasema ma safara alfaqru illa waqala alkufru khudhni ma'ak, pahala popote ufukara ukisafiri huwa unaualika ukafiri, twende pamoja safari yetu. Yani ufukara na ukafiri ni best friends. Ufukara unaambia ukafiri njoo twende pamoja safari zetu, wanakwenda pamoja. Ma safara alfaqru illa waqala alkufru khudhni ma'ak. Ufukara ukisafiri unaualika ukafiri. Hata maneno yake unaona yanafanana, alfaqru alkufru yanafanana fanana kama ndugu pacha. Na hata pale nyumbani wanasema mmoja katika ulama ulijtimai, idha dakhala alfaqru min babin qafaza alhubbu min an-nafidha, ufukara ukiingia kupitia mlangoni, upendo unaruka kupitia dirishani. Yaani vitu viwili havikai pamoja. Unaweza ukaachwa wewe kwa sababu ya ufukara. Naam, ufukara ni jambo zito thakili, na ndio maana huwa tunatangaziwa na viongozi wetu na marais, bwana adui ufukara tunaupiga vita, ili watu mifukoni kuwe kuna hela, maisha yao yaende vizuri, wawasomeshe watoto wao, wapate chakula bora, wapate maisha mazuri. So ufukara ni kitu kibaya. Sasa Mtume anawaambia mnasubiri nini ili mufanye mazuri? Kuna mambo yakikupateni yanaweza yakakuwekeeni kizingiti, msifanye amali njema. Moja, hal tantadhiruna illa faqran munsiyan, je, mnasubiri ufukara wenye kumsahaulisha mtu? Unamsahaulisha nini ufukara mtu? Ufukara unaweza ukamsahaulisha mtu mambo mema mazuri, bali ukamsahaulisha mtu Mola wake. Munsia, mtu ni maskini wa kutupwa, ule ufukara umemtupa mpaka anamtukana Mungu. We Mungu, nataka nisali tu, mbona hela unipi? Kuna watu wanasema vitu kama hivyo. Kama unataka nikuabudu basi na mimi nipe ninachokuomba. Mimi sisali mpaka utakaponitajirisha. Maneno kama hayo yanaweza yakamtoka mtu, ni maneno ya kufru. Lakini naqilul kufri laysa bikafir. Umemsahaulisha Mola wake ufukara. Vipi utamsahau Mola wako? Wewe unatoka kuanzia asubuhi mpaka usiku, eti unaenda kutafuta. Ufukara unakupelekesha, unaacha kusali salatu alfajri, salatu dhuhri, salatu alasri, salatu almaghrib, salatu alisha. Zote hizo ukiulizwa unasema mimi natafuta. Hauja kusahaulisha kwa ufukara, hauja kusahaulisha majukumu uliyopaswa kuyafanya kwa ajili ya yale aliyokuambia Mola wako uyafanye. Huu ndo ufukara ambao Mtume amesema faqrun munsi. Hal tantadhiruna illa faqran munsiyan, mnasubiri ufukara wenye kumsahaulisha mtu. La kwanza. Au ghinan mutghiyan, au kama si ufukara wenye kumsahaulisha mtu, basi ni utajiri wenye kumfanya mtu akatakabbar na kujiona. Nao pia ni mbaya, unaweza ukaweka obstruction, mtu asiwe na vitendo vizuri. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa, kuna ufukara. Ufukara unaweza ukawa kikwazo mtu asifanye mambo mema, lakini pia utajiri nao unaweza ukawa kikwazo cha mtu kutofanya mambo mema vile vile. Sasa hapo hatujasalimika. Ndio maana Allah arhamu Sheikh Rashid alikuwa akisema ukiwa fukara mtihani, hata pia ukiwa tajiri pia mtihani. Na kwani tunaomba utajiri? Hatuombi utajiri huu, huu ghina mutghi, utajiri wa kutupa, utajiri wa jeuri, utajiri wa la. Omba wasa wasa. Allah anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya mema mwanamke au mwanamume na akiwa ni muumini wa kikweli, sisi tutampa maisha mazuri. Kwa nini unafikiri Mungu akusema sisi tutampa mali nyingi? Kwa sababu kuwa na mali nyingi sio kigezo cha kuwa na maisha mazuri.
Unaweza ukawa na mali nyingi na maisha yako yakawa mabaya, ukatamani maisha ya mtu ambaye hana kitu chochote uwe nayo wewe, pamoja na mali zako, pamoja na ulua uliopewa. Kwa hiyo kitu kizuri ni kupata i'tidal. Man ruziqa kafafan, man asbaha aminan fi jasadihi, muafan fi badanihi, aminan fi sirbihi, indahu qutu yawmihi, fakaannama hizat lahu dunya biadhafiri. Katika hadithi nyingine Mtume anasema atakayeamka afya ya mwili anao, haja ndogo haikubana mpaka ukienda kuzibuliwa, moyo unapiga mapigo yake sawa sawa, sukari haikupanda, wewe ni mzima, yani asbahta muafan, umepambaukiwa mzima, aminan fi jasadihi, aminan fi sirbi, pale katika familia na watu wako kuna amani, nchi ina amani, visiwa vyetu vina amani, pahala tunapokaa kuna amani. Asbahna muafan aminan, umepambaukiwa, una amani na una afya. Alafu indaka qutu yaumik, kwa siku ile chakula cha siku ile unacho. Mtu akipambaukiwa hivyo, fakaannama hizat lahu dunya, huyu tadhani amekusanyiwa dunia yote, amepewa yeye. Angalia mtizamo na mizani ya furaha kwa Mtume. Mtume anasema furaha ni kama hivyo. Kwani unafikiri Mtume hajui hela wala hajui utajiri? Warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaba. Mtume yalimbembeleza yale majabali, yalimwambia ukipenda sisi tubadilike, isiwe majabali ya mawe, tuwe dhahabu uwe unatumia. Mtume angekuwa multi billionaire, lakini angesema a, kwa sababu gani? Vijana tunaotafuta kazi siku zote hatuoni kwamba hili ni jambo gharib, geni geni geni. Sasa we ukiota tu ndoto hiyo, majabali yanakuja yanakubembeleza. Mlima Kilimanjaro umetoka huko kwao, umekuja kukwambia mimi nataka uwe mtu wangu, mimi niwe dhahabu utumie. Ndani ya ndoto wewe utasema nini? Na ukiamka utalani sana kwamba kumbe ilikuwa ndoto ile, bora ingekuwa kweli, kwa sababu umekosa golden chance. Ndio maana unaona vijana wana bet kwa sababu wapate utajiri wa haraka haraka bila kujua au kwa kujua kwamba kubeti kuna riba. Zile ni michezo ya haramu. Watu wanafanya biashara kama hizo za kutajirika haraka haraka kwa kunyonya mali za watu na vitu kama hivyo, kwa sababu watu wamechoka na ufukara. Lakini sasa utajiri nao unautafuta kwa channels ambazo sizo. Kwa nini hajanipa Mwenyezi Mungu? Anajua mwenyewe. Kila siku si unaomba hajakupa? Minan nasi man la yuslihu halahu illa alfaqr walau aghnaytuhu la fasada halu. Allah anajua hali yako. Pengine akikupa utajiri ndio utakuwa wo ghinan mutghiya, utajiri yani ghinan fahish, utajiri mbaya, utajiri wa kumchupa mtu katika kumbughudhi Mola wake. Hizo ni katika alama saa. Mtu anajenga ana majumba, mavila, makasri 8, alafu halali hata katika moja katika hayo, wanalala mashetani na majini. Basi ghina mutghi. Kisha anajiona kwa utajiri wake, kwa sababu anaona kama hizi hela anapata kwa akili yake, na kila asokuwa na maendeleo katika mali. Sasa nyinyi wajinga, nyinyi mmelala nyinyi. Matajiri wengi huwa sasa wamelala hawa, wamelala, maana yeye ndo ameamka. Ningekuwepo mimi hapo wiki mbili, nipeni wiki mbili tu, mjanja kutafuta pesa. Na usema ukiwa na mali usiwe na kibri, usiwe na batra, usipite mipaka. Sasa ufukara mbaya, ala kwa ufukara wa kumsahaulisha mtu Mola wake, na utajiri wa kumsahaulisha mtu Mola wake vile vile sio mwema, sio mzuri.
Mtume anasema hal tantadhiruna illa faqran munsiyan au ghinan mutghiya, mnasubiri nini? Mnasubiri ufukara wenye kumtupa mtu, wenye kumsahaulisha mtu, au utajiri wenye kumuingiza mtu katika uovu? Kwa sababu sala wewe huna wakati nao, kwa sababu unataka kuangalia mali zako, si utajiri huo? Na kila ukifungua kampuni, arbah min kulli nahiyatin wasab, fawaida, faida zinaingia tu. Kesho nafungua nyingine. Sile ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-sala, nidaa inapigwa, hayya ala sala. Wewe ndo wakati wako sasa wa kuanza kuhesabu, vidole vinakwenda mbio, utafikiria kompyuta, unahesabu zile hela. Bwana tukasali, nende nikasali. Kuna mtu mmoja alisema hivyo, mimi nikasali na shida gani? Angalia hizi, angalia hizi, nasalia nini sasa mimi? Nende nikasali, nyie msokuwa nacho muombe Mungu wenu awape, mimi sina shida, niombe nini? Hii inaitwa ghinan mutghiyan, utajiri wenye kumpeleka mtu pabaya. Tagha, katika aya za Qur'an alisema arraahu istaghna, amejiona kwamba ametosheka, ametajirika. Binadamu katika suratul Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Aya hizi Mwenyezi Mungu amezitia ni wale matajiri wenye uwezo ambao uwezo wao umewafumba macho wasione hata haki na wasitekeleze yale ambayo Mola wao amewafanya. Kama ulivyompoteza mtu fukara, na utajiri nao umempoteza, huna kitu, kwa sababu ufukara unakufanya mpaka zile nguzo ambazo Muislamu anatakiwa azitekeleze hawezi kuzitekeleza kama ni fukara. Utatekeleza lini wewe nguzo ya zaka? Utatekeleza lini fukara? Lini utatoa zaka? Hiyo zaka utaisikia redioni tu, utakufa hujatoa zaka kwa sababu ni fukara. Utaenda lini Maka kuhiji kama hujatunukiwa na bwana fulani? Hizi nguzo hizi zinahitaji hela. Kwa hiyo fukara anakosa chansi ya kufanya baadhi ya mambo kwa sababu kuna mambo yatataka pesa. Lakini pia tajiri, ule utajiri wake utakapokuwa haumsaidii, kama hizo zaka hakutoa fukara kwa sababu hana, ye tajiri kwa nini atoe wakati anazo? Kwa nini hatoi? Ndio kishapotea huyo na mali yake. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Qarun alisema hivyo. Watu walipomuona kana mujabuna bihi, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Mola, na sisi hutupi nafasi kama ulompa Qarun, mwenzetu amebahatika. Walikuwa wanasema akimuona namna alivyovaa, mawakib maukib yake, wanatamani na wewe katika position kama ile. Kumbe hizo sio dalili za kupendwa na Mwenyezi Mungu wala kuchukiwa. Ni namna gani utadili na hizi nafasi mbili ambazo Mungu amekuweka. Ufukara usikucheleweshe, usifanye matendo mema, wala utajiri usikupeleke mbali ukasahau kuyafanya mambo mema. Jambo la tatu, fahal tantadhiruna illa faqran munsiyan au ghinan mutghiyan au maradan mufsida. Mnasubiri nini? Ufukara, utajiri na vyote vyenye kumpoteza mtu, au mnasubiri maradhi yenye kumharibu mtu mwili wake akawa hawezi tena kufanya jambo? Maana yake kama una uwezo, una afya, fanya sasa. Itafika wakati wewe utakuwa huwezi kuja sasa msikitini. Wangapi wamesha paralyze, hawezi tena kwenda kufanya ibada. Wangapi mdomo hausemi tena, hawezi tena kusoma Qur'ani. Wangapi mwili mzima sasa haufanyi kazi, ni macho tu, na alikuwa uwezo huwa nao. Ndio maana Mtume akasema, idha asbahta fala tantadhir as-sabah fala tantadhir al-masa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah. Ikiwa asubuhi usingoje jioni, na ikiwa jioni usingoje asubuhi ukasema nitafanya. Fanya pale utakapokuwa umepata nini? Nafasi. Mtume anakuuliza, hal tantadhiruna illa maradhan mufsidan, mnasubiri maradhi Hii Ramadhani yako hii, fanya badir bil a'mal. Unasubiri nini? Na imeshakuja nafasi yako hii, badir bil a'mal. Nini unasubiri? Unajipa nafasi kwamba utakuwepo Ramadhani ya mwakani. Unajipa nafasi kwamba wewe bado upo upo sana, nipo mimi mpaka 2035. Unajiambia hivyo katika nafsi yako. Illa faqran munsiyan ghinan mudghiyan au maradan mufsida. Unasubiri maradhi yenye kumfisidi mtu, yenye kuufanya mwili tena hauna nguvu. Ya laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala almashib. Anasema mshairi, natamani ujana wangu urudi niupe habari namna ulivyouharibu uzee wangu. Usisubiri hivyo ikawa ya laitani, usisubiri. Au anasemaje? Au haraman mufattikan mufannidan, au haraman mufannidan. Au mnasubiri utu uzima utakokuwa mtu umeshampa udhaifu, umevunja vunja viungo vyake vyote. Mnasubiri huo ndo mfanye? Unasubiri uwe mtu mzima, kakuhesabia ufukara, kakuhesabia utajiri, kakuhesabia maradhi, kakuhesabia sasa hivi utu uzima. Angalia watu wazima sio wengi hapa tuko nao, na katika misikiti pia sio wengi watu wazima, hawawezi. Na wengine wanalisha kibaba katika mwezi wa, hawawezi kufunga, hawezi kukaa na njaa. Ukishafika above 60 tena kila maradhi yanakunyemelea, kila aina. Sasa hivi una nguvu, unasubiri ufike kule? Fanya sasa. Ukifika pale unakula bonus. Esi kuna watu wanapeleka hela zao kule ZSSF, NSSF wapi sijui, na saa nyingine hazifiki, zinaliwa. Lakini si kwa nini ile plani au nini view ya kufika pale, nini maana yake? Ni kwamba uje utumie ukishakuwa una tena nguvu na uwezo. Usisubirie ufike kule, andaa ule uzee wako mzuri, andaa sasa hivi kwa ujana wako. Sisi hapa vijana tuna nguvu sasa hivi za kufanya maajabu, za kuweza kufanya ibada mbalimbali katika hali ya ubora wa kiwango. Tunao uwezo huo. Kwa nini tusifanye? Tunasubiri tuwe wazee? Au ndio wale wanasema bwana usiende hija sasa hivi bado, vijana vijana msiende hija bado. Mpaka lini uende? Subiri angalau ufike miaka 50 huko. Utafika, ndo swala. Utafika. Ukipata uwezo wa kwenda hija hata ukiwa na miaka 20 nenda. Usiseme bado bado kuna mambo sijamaliza. Wala hayaishi. Utamalizika wewe, utaondoka katika hii dunia. Kwa unasubiri nini? Haraman mufannidan, unasubiri utu uzima udhaifu kufike ndo ufanye amali, iwe ndo utoki msikitini kwa sababu ya utu uzima wako, unasubiri hapo? Mambo mangapi hayo nimehesabu? Faqran munsiyan, ghinan mutghiyan, maradan mufsidan, haraman mufannidan. Jambo la nne. Jambo la tano nasema au mautan mujhizan, au mnasubiri mauti yanayokuja kwa haraka. Mnasubiri mauti? Wallahi mauti hayana taarifa. Mauti huja ghafla. Hujasikia huyo amekufa, alikuwa na futari. Hujasikia hiyo? Anatia tonge mara anakoa, roho imeshatoka. Unafikiria kufa ni kazi kubwa? Au alikuwa anaongea na mke wake, niko naongea naye hapa tunazungumza, mara naona amelala, kumbe kafa. Kuna mwingine anaendesha gari yake, kapaki pahali, watu wanaona anasubiri, kumbe kisha kufa. Kuna mwingine kalala, hajaamka tena. Unaona mapigo ya moyo, kuna wakati anasimama ghafla, anayaendesha mwenyewe subhana, na yakisimama ndo hupo tena wewe duniani. Sasa mnasubiri hicho kifo chenye kuja haraka, au mautan mujhizan, unasubiri kufa? Fanya kabla hujafa. Au unajua tarehe yako ya kifo? Au unajua mwaka wako wa kuondoka katika dunia? Kama unajua mwenzetu umebahatika, kwa sababu utasubiri bado wiki moja angalau uwe unakesha msikitini.
Lakini kama mtu hajui siku yake ya kuondoka, badir bi'amali salih, haraka haraka kimbia uzifanye amali njema. Bado mambo mawili, au mnamsubiri mtu anaitwa Masihi Dajjal, au mnamsubiri huyu, au mnamsubiri huyu anaitwa Dajjali, mnamsubiri mpaka aje ndipo mfanye mambo mema. Anasema Mtume, fasharru ghaibin yuntadhar, hakuna kiumbe mbaya muovu aliye mbali anayesubiriwa kama huyu. Fitna zake ni nyingi, ni kubwa. Mtume anasema huyu akija huyu watu watamwona kama ndo Mungu sasa kaja zake, kwa sababu utakapomuomba kitu chochote atakupa, atajitangaza, mimi ni Mungu, unataka nikufanyie nini ndio uamini? Wazee wangu walikufa zamani, nataka warudi. Akamwambia twende. Anafika kwenye kaburi alizikwa babako na mamako marehemu, ewe mzee fulani njoo huku, toka. Baba anatoka kaburini, na akitoka sema, mwanangu ndo Mungu wako, mwamini. Kumbe ni mashetani wenzake tu wale, anafanya vioja kama wanavyofanya wanga na mashetani, hana uungu mmoja. Anasema mvua inyeshe, inanyesha. Lakini huyu ni mbaya kweli kweli, atakayekuja kuwafitinisha watu. Kama mnamsubiri huyo, Mtume anasema fasharru ghaibin yuntadhar, mtu muovu kweli kweli anayesubiriwa huyo. Jambo la mwisho anasema awi saata, au mnasubiri kiyama ndio mfanye mambo? Fasaatu adha wa amar, basi kama mnasubiri kiyama, kiyama mambo yake ni tata kweli kweli, na vitimbi vyake ni vikubwa, na mambo yake ni mazito, ni chungu kweli kweli. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa wa anzir an-nasa yawma ya'tihim al-'adhab fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'watak wa nattabi' ar-rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. Qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulahu inna Allaha azizun dhu intiqam. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Tara al-mujrimina yawma'idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar liyajziya Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Zisome hizo aya ujue vituko vya siku ya Kiyama. Jicho likitoka hivi halifumbi min hauli almatla'i, kwa sababu ya vituko na vishindo vya siku ya Kiyama. Mbingu zinakunjwa kama ukurasa wa kitabu na ardhi, moto unawaka kwa mbali, zinguo ambazo mtu amevaa kama vile petroli unakufuata huko huko. Unasubiri siku hiyo ndio ufanye mambo mazuri. Fasaatu adha wa amar, usisubiri kiyama. Kwa mambo saba haya tusisubiri yafike ndio tuamke. Allah ametupa wakati, na miongoni mwa nyakati bora kuliko zote ni kutuletea Ramadhani. Basi ndugu zangu, tuitumie vizuri Ramadhani yetu hii, inshallah iwe mwanzo mwema. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina birahmatika ya arhamar rahimin. Inshallah darsa zetu zinaendelea na tutaendelea tena kesho, na nadhani.